Nimeona post ya Bando ambayo Bando TZ msanii wa hip hop ambayo inaeleza kwa hisia kubwa sana ni namna gani ambavyo wanamchukia au wamekosana na iBRAAH. Sasa nikasema nifuatilie ni sababu gani ambayo ya msingi imemfanya mpaka Bando aseme kwamba iBRAAH ana roho mbaya sana. Unajua Bando na iBRAAH wametoa ngoma ambayo inaitwa Oya We. Sasa kwenye ile ngoma bwana, Bando kwa madai yake ni kwamba alitoa video siku za hivi karibuni, lakini iBRAAH ameishusha. Na sababu kubwa ambayo iBRAAH iliyomfanya mpaka aishushe ni kwamba iBRAAH alimwambia Bando kwamba hatakiwi kupost hiyo video, kuachia hiyo video YouTube mpaka pale ambapo iBRAAH ataachia ngoma yake mpya. Lakini kama akiachia before iBRAAH kuachia ngoma yake mpya, basi Bando atalazimika kumlipa iBRAAH pasu kwa pasu kwenye video, hela ya video ambayo itapatikana kule YouTube. So Bando akasema kwamba mimi tayari nimeshakubaliana na wewe, lakini sidhani kama kutakuwa kuna haja ya mimi kukulipa wewe kwa sababu tayari nimeshakulipa before. So Bando akaachia ile video, lakini iBRAAH akasema sio sawa, wewe unataka tushindane, akaamua kuishusha kupitia mtandao wa YouTube. Lakini kwenye haya maelezo ambayo Bando ameeleza kwa urefu sana, yani kiasi kwamba haya maelezo yana part 1 na part 2. Sasa mimi sitaki kukuchosha mpenzi mtazamaji. Kikubwa ambacho amekiongelea hapa ni kwamba hiyo ngoma namna gani walivyo rekodi, ni kwamba iBRAAH ni kama vile alimsumbua sana jamaa kwa sababu alitaka hela ya mavazi, iBRAAH akamtumia 300,000, lakini baadaye iBRAAH akaja kwenye video bado anasema hana nguo na kutaka kumwazimisha na vitu kama hivyo. So hicho ni kikubwa ambacho kimetokea kwenye issue kubwa ya Bando pamoja na iBRAAH na kusababisha mpaka iBRAAH kushusha video ya Bando ambayo ameshuti naye. Binafsi ngoma ambayo nimeiona ya iBRAAH na Bando ni kali kinoma noma. iBRAAH ametia verse imenyooka kinoma noma. So Bando mwenyewe anasema kwamba iBRAAH ana roho mbaya kwa sababu tayari ameshamalizana naye kwenye masuala ya mikataba, lakini bado iBRAAH amemfanyia roho mbaya na kumshushia ngoma ambayo ameshuti licha kuwa amemlipa gharama zote za kushuti pamoja na gharama ya collaboration. So nini maoni yako kutokana na hichi ambacho kimetokea? Nadhani iBRAAH alichofanya ni sawa au sio sawa? Drop comment yako hapo chini uniambie, lakini pia nikusihi tu kama bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Line Plus Media. Mimi naitwa Tony, niendelee kuwashukuru watu wote ambao wana subscribe na kutufuatilia kila siku, lakini endelee kutufollow pia kupitia mitandao ya kijamii tunatumia Line Plus Media. Sana zaidi, kutokea wakati mwema. Bye bye.